Mama, ulisema kwamba ulikuwa unakunywa maji lita 20, yani dumu la lita 20, kwamba ukiletewa unakunywa lote linaisha
Ana
Unamaliza.
ndani ya wakati mmoja.
Mm.
Ulikuwa unachukua masaa mangapi kunywa hilo dumu?
Yaani Masai alikuwa haeleweki, mimi wananipa tunaendelea tu, sipumziki.
Kwa wakikupa ndani ya muda huo huo yanaisha yote.
Eh,
Karibu sana, tuendelee mama.
yanaisha yote. Njaa inauma. Nipe ugali, wananitengea. Namaliza. Jamani,
Chakula cha namna gani ambacho ulikuwa unamaliza, wa watu wangapi ambao unaweza kushiba?
ugali tu. Watu watatu, wanne, mimi namaliza.
peke yako.
Mm.
Alafu kipindi hicho unakula chakula cha watu watatu wanne, kilikuwa kinakushibisha au ulikuwa ushibi?
Yaani sishibi, bado najisikia njaa tena nadai, nenda mkakoroge uji mniletee.
Tena?
Mm.
Wakikuletea uji tena unakula, unaisha, unadai tena.
Nakunywa, unaisha. Yaani naendelea tu.
Karibu tuendelee mama.
Wakaanza kunikataza, basi lala, kesho tutakutengenezea, na nibembeleza kama ni mimi mtoto mdogo.
Mm.
Wakiniangalia usoni wanalia wenyewe, vipi mbona mnalia?
Mm.
Mbona umebadilika?
Sura imebadilika.
Mbona umebadilika jamani? Dada, mbona umebadilika?
Mm.
Nimebadilikaje? Mbona nguvu ninazo kama kawaida?
Wewe unajiona kawaida tu.
Kawaida tu, kwa sababu yule mtu ambao amenifanya hivyo amewafunga watu, hawaniletei kuni wala maji, najichotea mimi mwenyewe.
Mm. Wanaona. Mhm. Mm.
Naenda bombani, naenda kuchota kuni, nakata, kupika napika, lakini ukimiangalia mtu paka unashangaa.
Mm.
Ndio nikaendelea tu maendeleo yangu paka sasa hivi. Na likitamani vitu hata likitamani nani mtama huu na kaanga kigogo akutia chimhombogo kilo 2 namaliza zote.
Mhm. Mm.
Za mtama.
Paka sasa hivi hata ukinipa namaliza kilo 2.
Kilo 2 za mtama upi?
Za uwele.
Uwele.
Uwele
Unapokuwa mbichi, Wagogo tuna tabia ya kuchoma, halafu tunapochua baadaye unaanza kula.
unakaanga. Nakula.
Kwa hiyo kilo 2 unakula wewe
Unakula. Unashindia huo huo, usipeleke ugali. Hapo tu likitaka ninashindia huo huo.
Tumbo likitaka hivyo. Na zote hizo kilo nani, kilo 2 za uwele unakula zote zinaisha.
Zote.
Alafu bado pia unadai chakula tena.
Nadai. Nadai tu nakula.
Mhm.
Ukianza kulala usiku unafanyiwa kama ni ndoa ya mtu.
Tuendelee. Mm. Mm.
Linanifanya vibaya.
Mm.
Mwanamme mimi namaliza wiki 2 3 sisogei nayo.
Mm.
Bado natumikiwa na yule.
Ni mzimu hilo.
Bado natumikia tu na yule.
Mm.
Usilie mama, yote hayo kwa Yesu yanawezekana.
Pole. Mhm. Tuendelee.
Kwa hiyo tuseme, umesema hapo kwamba ukienda kulala usiku wa manane au usiku unajikuta hilo tendo la ndoa hauko na haja nalo kabisa, au inakuwaje?
Sina. Lenyewe ndo linakuja.
Lakini likija nani, mashetani au mapepo yakija, wakati huo unajioneje?
Najiona tu kama ni unafanya tu na mume wako kama kawaida tu. Saa zingine tu unajiona tena unasikia.
Na huyo mume wako nakuta anawekwa wapi? Chini au unakuta amelala?
Nimelala nayo tu, hana hamu na mimi
Na yeye amelala kabisa, alafu hili nani pepo liko pale pale na lenye kitandani.
kabisa.
Mnashiriki nalo kwa muda, alafu baadaye linaondoka. Likiondoka kiwa kinatokea nini?
Aka hakitokei.
Hujisikia hata tena tendo la ndoa wala nini.
Ujisikii kabisa. Ujisikii kabisa.
Mhm.
Kuna point hapo nataka nikuulize. Kipindi unashiriki tendo la ndoa, wakati ukimaliza tendo la ndoa pale, ukimuuliza mwenzako kwamba ulikuwa unasikia chochote, anasemeje?
Hasikii.
Anasema sikusikia chochote.
Sijasikia kitu. Mi tu nilikuwa nasikia tu tumbo lako ng'ombe inalia.
Mbona unanichanganya?
Ng'ombe?
Inalia. Hapo tunafanya hiyo ndoa huku kitu kinaunguruma.
Tumboni. Tumboni.
Ah. Kwa hiyo ina maana kipindi mtumishi wa Mungu nasikia.
Yaani inaonyesha ni kama kile kitendo unachofanya kwa sababu linakuja kwa njia ya giza, inaonekana ilikuwa ni kama umbo la ng'ombe sasa.
Mm.
Yaani hili alikuwa anafanyishwa mapenzi na ling'ombe ila pasina yeye kujua.
Mm.
Mimi ndicho nachokiona hapa.
Mm.
Maana yake, na ndio maana hata mume wake wakati amelala naye hapa, ina maana yule haelewi kitu chochote kinachoendelea.
Haelewi.
Haelewi chochote.
Na baada ya kukaa kimya lile dude lile, navyoelewa mimi hapa, maana yake ni kwamba tena huyu mama linaponyamaza yule baba, huyu mama anakuwa hajisikii tena tendo lolote la ndoa hata na yule mzee.
Ukidamka tu unajisikia tu mwili unawaka.
Mwili mzima.
Unawaka. Mwili tu sehemu za siri.
Unawaka moto.
Mm.
Basi unamwamsha mwanamume.
Mm.
We fulani fulani, embu amka.
Mm.
Niangalie nikoje.
Mm.
Una shida gani?
Vipi? Na tendo hivyo tu.
Mm.
Tena lilikuijia tena, limekufanya kama hivi, ndiyo.
Mm.
Uchafu paka humu. Paka unajifuta.
Mm. Mm.
Wacha tu tuongee na mtoto wetu yupo jamani.
Eh. Kwa
Tunaongea kwa ajili ya kusaidia maisha yako pia.
Mm.
Maana yake haya tunayoyaongea ni ushuhuda kwa wengine wajifunze kwa namna gani ambavyo shetani anawatumikisha watu.
Mm. Mm.
mm.
Mm.
Na baada ya hapa hutaona tena hiyo hali.
Mm. Amen,
Tunataka
Sawa sawa.
amen.
tukuhakikishie.
Amen.
Maana yake tunaenda kumuita kwa ajili ya hiyo hali.
Sawa sawa. Mm.
Anaenda kukomesha kila kitu.
Mm.
Si kama unanielewa.
Sawa.
Na tulitaka tujue baada ya hapo kiliendelea kitu gani?
Baada ya hapo kufanya hivyo,
Baada ya kufanya tendo la ndoa, maana kuna kipindi ulisema bana kunakuwa kuna matofali mara mnyama lina miba na nini.
tunaendelea tu, tumbo linajaa.
Ehe.
Lilipojaa kwa mwoko wa kulia huko mkono wa kulia huku kwepesi, huku ni kuzito mno, mpaka hadi kichwani huku,
Mkono wa kulia. Ehe. Kushoto. Sawa. Yaani upande kuanzia upande wa kichwa mpaka miguuni, upande wa kulia unakuwa mzito.
mpaka mguu mzito.
Sawa.
Ukilala utajisikia kama tu wamekuwekea tofali ya buloko, kuzito.
Mm. Mm. Mhm.
Ukijifikiria ngoja tu nigeuke nilalie huku,
Mm.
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 ukifanya hivi linafanya tu ho, basi tumbo linaanza kuuma
Mm. Mm. Tumboni.
Mm.
tumboni,
Mm.
Mm.
linavuruga linavuruga, lizito,
Lizito.
Mm.
Mhm.
linashindwa, usingizi hauji.
Mm.
Nageuka tena kule kule ambao linataka, ndo usingizi unapata, unalala paka unakucha.
Sawa, upande wa kulia. Mhm. Mhm. Okay. Na kuhusu hilo limnyama ambalo liniambia jana usiku la miba kalungu yeye, hiyo hali ilikuwa inatokeaje?
Hilo ambao lilining'ata
Eh.
nilikuwa tupo kule napalilia shambani.
Hilo lilosema linaingia tumboni kama lina miba miba kama misumari imechoma kama eh.
Lile la tumboni hilo hilo tu ambao linalia humo tumboni ndo linatembea tu kama lile nani kalungu yei, vimiba vinachoma vibaya sana.
Ah, kama kalungu yeye. Eh.
Nikasema hivi kuna nini jamani?
Tumboni. Eh. Sawa.
Vinachoma.
Mhm.
Vinatembea tu vinatembea na vinalia tu mpaka huku juu.
Kwa waganga umeenda, hali hiyo imeshindikana.
Yaani kwa waganga ukienda wa kienyeji
Eh. Eh.
Mm.
wanasema miujiza.
Mm.
Hiyo ni miujiza, wamekufanya ni zizi la ng'ombe,
Mhm. Ndivyo wanavyosema.
wamekuwekea nyoka kiunoni, liko tumboni, linakufanyiza hivyo vibaya, na vitu vingine wamekiweka kitu kinang'aa keupe kama ni kilinzi, ni kilinzi cha umo, vitu hivyo ambavyo vinachoma tumboni.
Mhm. Sawa. Mhm. Mhm. Sawa. Sawa. Ehe. Kwa kuhusu maombi na nini, labda umeshaenda kwa watumishi?
Nimeenda kwa watumishi, ukiingia tu kanisani basi unatetemeka mwili wote, baridi
Ndiyo. Sawa. Sawa. Hiyo.
paka tu mnahudhuria.
Ehe.
Ukitoka nje unakuwa mzima, unaondoka.
Sawa. Ehe.
Ukirudi nyumbani ndo kuumwa tena, unaumwa vibaya, hali inabadilika.
Mhm. Hali inarudi tena. Ehe.
Ananibeba mwanamme, ndugu zangu hawaelewi.
Mm. Sawa.
Yaani nikienda hospitali napanda gari, gari linazunguluka, najifunika hivi paka hospitali.
Mm. Sawa sawa, hutaki kuona kabisa.
Wanaenda kuni Linazunguka ile gari linafanya tu hivi.
Yaani unaona ni kama linabilingita kimiujiza sasa.
Kimiujiza.
Kukutia hofu.
Najifunikiza, akinishusha pale hospitali anashika mkono mpaka kwa mapokezi.
Mhm. Mhm.
Nikienda pale mapokezi, nikichukua nani hivyo nani vipimo kila kitu, ugonjwa hamna mama.
Mm. Mm. Hamna ugonjwa.
Mbona uko mzima? Mimi naona tu ni typhoid ndo inakusumbua.
Eh, sawa sawa. Ehe.
Safari mbili general.
Ehe, hebu nataka tu
General, safari mbili unaenda kupima hospitalini General,
Safari mbili.
hamna kitu.
wanakuambia hakuna tatizo lolote,
Hakuna tatizo lolote.
lakini wakati wewe unajisikia vibaya sana,
Tumbo liko hivi.
Limejaa
tumbo limetuna, limejaa, limevimba, na wao wanaona, alafu wanakuambia kwamba
Wanaona tu kama kawaida.
typhoid.
huna tatizo lolote, labda tu typhoid.
Typhoid. Typhoid.
Kwenye vipimo pia hiyo typhoid haionyeshi
Haionyeshi. Nikaja kukaa nyumbani.
nyumbani. Mhm.
Nikatafuta hela tena.
Sawa.
Nahangaika tu na naamka tu hivyo hivyo tu nalia huku nakata mkaa.
Mm.
Mm.
Natafuta hela.
Mm.
Nikasema ngoja niende wapi Mirembe
Mm.
Sawa.
mara ya tatu. Tena hivyo hivyo niko hoi. Nikaenda tena kuchukua vipimo vyote.
Sawa.
Mwili mzima. Mm.
Wakachukua vipimo vyote. Wakarudia hiyo hiyo typhoid. Wakanipa dawa za shilingi 1400.
Mm.
Mm.
Nikarudi.
Mm.
Mm.
Ndo nikaendelea kwenye kienyeji.
Kwenye kienyeji.
Mpaka sasa hivi.
Na hamna unafuu wowote toka uanze kutumia dawa za kienyeji hazijawahi kukusaidia lolote.
Inanisaidia tu vinatuliza, lakini kile kinaendelea tu kutembea hivyo hivyo.
Mm.
Mm.
E, sawa.
Natuliza tu kukupa nguvu basi.
Mm-hmm. Na kuhusu yule nabii uliokuwa unawasiliana naye unamtumia mambo ya hela na nini, ilifikia wapi?
Nilimwacha tu hivyo hivyo, nikaona tu hali yangu mbaya haieleweki.
Mm.
Ni nabii wa wapi?
Sijui alikuwa wa wapi, sijui Mwanza, sijui wapi, mradi tu mimi nilikuwa nataka tu nisaidiwe.
Ah.
Kwa hiyo
Sasa mama, mimi nikuulize. Kuna pointi moja umesema kwamba usiku ukienda kulala unatokewa na jini, unashiriki nalo katika tendo la ndoa, na ukimaliza kushiriki nalo unajisikia maumivu sana.
Ndiyo.
Na mimi nikuulize, mpaka sasa hivi bado unaziona hizo hali au zilishafutika?
Bado. Bado.
Na una muda gani umepitia hizo hali tangu hali hiyo ikutokee? Una kipindi gani? Una muda gani, miaka mingapi au miezi mingapi hiyo hali inakutokea ya hilo jini au pepo linalala na wewe katika kitanda chako au linashiriki na wewe?
Au hujanielewa. Yaani tangu nishikwe na ugonjwa
Mm.
mm.
Mm. Una miaka mingapi umepata ugonjwa?
miaka 6.
Aha. Kwa tangu mwaka wa kwanza mpaka leo hilo hali inakutokea kila siku,
Miaka 6 inanitokea kila siku, na lilinianza tu kidonda bado kina nyuzi bado sijazitoa hapa.
Mm.
ndo likaanza.
Linanyosha tu hivyo hivyo na kidonda bado kinauma.
Mm.
Ukidamka usiku unakuta usaha unatoka.
Mm.
Limenifanya, limeniacha.
Mm.
Paka kidonda kikapona.
Mm.
Okay.
Paka sasa hivi.
Mm.
Na ni kila siku kwenye maombi, kwenye mkutano.
Juzi tu ambao nilikuja hapa kwenye maombi ndo sijasikia tena kitu.
Mm. Toka ulivyotoka kwenye mkutano, maombi yale mpaka leo hujasikia jambo lolote. Okay.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo toka utoke kwenye mkutano wa Injili hapa, ile juzi mpaka jana hujasikia,
Mm. Hiyo hali haijatoka.
Sijaona kitu.
hiyo juzi ukuona kitu. Kwa jina la Yesu hata leo utaona kitu, na mpaka kufa kwako utaona kitu.
Yaani kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tena usalama kabisa.
Asante.
Na pia kuna pointi moja umesema kwamba wakati mwingine vitu vinatembea au ng'ombe analia wapi?
Analia tumboni.
Analia tumboni.
Yaani ng'ombe kama ng'ombe hawa tunaofuga au ni ng'ombe wa namna gani? Na unasikia ni kitu gani ambacho kinakupelekea ujue kwamba wewe ni ng'ombe? Ni sauti, mlio au huwa inakaeje? Hebu tueleze vizuri, huwa inatokeje?
Hiyo ng'ombe.
Eh.
Si ile ng'ombe tu kama ambaye imefugwa.
Ehe.
Kwa hiyo ikilia tumboni inasikika kabisa mpaka kwa wengine ambao kama mume wako umelala naye anasikia kabisa ng'ombe analia.
Na nawaambia hata watu, hata jana ambao ulikuja pale ungemkuta, yani angekwambia kama kawaida.
Eh. Mm.
Mimi nimelala tu usingizi huku mwenzangu anasikiliza.
Mm.
Linalia vibaya sana.
Ng'ombe.
Sauti la ng'ombe kabisa.
Mpaka mwili wote unasisimka.
Mpaka watu wanaokuzunguka wanasikia ng'ombe analia,
Sijui hao ambao wananizunguka sijui wanasikiaga, lakini mume wangu anaelewa kila kitu.
Lakini mume wake anasikia.
kwamba ng'ombe analia.
Eh.
Wakati huo likiwa linamfanya tendo la
Mm.
La ndoa.
ndoa, alafu linalia hivi, huyu mwenzake anasikia sauti.
Eh.
Anamsikia tu mume wake.
Eh.
Tangu juzi utoke kwenye mkutano huu, hilo ling'ombe pia umelisikia?
Sijalisikia.
Halijalia kabisa.
Halijalia na sijaliona.
Na tendo la ndoa halijasikika kabisa tena.
Naona tu
Amen.
Mungu ni mwema.
linazunguka kimya kimya tu, linatembea tu linatembea tu kwenye tumbo kimya kimya.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Na kuna kitu umekisema kwamba madaktari kipindi wanakufanyia operation waliona vitu vikawa vinamfunika mtoto, vinamfunika mtoto, si ndio hivyo?
Eh,
Pia walipokutoa nani, wanasema kama vitu vilikuwa vimekatalia huko huko ndani ya nini, ya tumbo.
ya tumbo. Mm.
Wao madaktari walisema ni nini?
Hawajaniambia.
Hawakusema chochote.
Mm. Hawakusema chochote, nikauliza kuna nini, akasema mama aise, pole sana. Basi tu akabaki hivyo hivyo, pole sana.
Kwamba pole sana. Hukujaribu kuwapeleleza kwamba jamani, mmeona nini? Maana wao kama madaktari walishafanya operation nyingi kwa watu, waliona, wanajua.
Walinikatalia, walinikatalia na likaendelea tumbo kuuma, wakanipiga sindano nikalala. Nilivyodamka sina nini, nikaona wamepotea, wamekuja wengine tena. Mm.
Na umesema juu ya habari ya mtoto kwamba alikufa alipozaliwa ndani ya mwezi mmoja akafa.
Mm.
Yule mtoto alipokufa, uliendelea kusikia hali yoyote ya mtoto? Au alivyokufa kusikia sauti yoyote mtoto anakuijia na kuita au hali yoyote?
Walinipitishia dirishani, akaja kwenye nani, kwenye kamba la nguo, maziwa alikuwa anatoka puani. Namuona tu nasema, mama, mchukue mtoto wangu kwa usingizi, lakini naota.
Ukawa naota
Wananiletea, ananipitishia kwenye dirishani.
mazoea yakawa yanatoka.
Na sauti unazisikia kabisa.
Eh, mchukue mtoto wangu jamani, ataanguka, mchukue mtoto mama.
Mama, mchukue mtoto wako.
Eh,
Anayesema hivyo ni nani?
mimi naota. Mm. Walimhangaisha kweli yani.
Ilichukua muda gani hiyo hali?
Hali ichukua kama miezi 2 hivi.
Wakawa wanamleta?
Wanamleta, wanamtoa.
Na kipindi hicho ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unaamka kwenye usingizi pia
Nilikuwa naamka.
unaanza kutembea kumtafuta mtoto?
Natembea kumtafuta mtoto yuko wapi, kama tu ni picha inaonekana, lakini sioni.
Umuone. Amen. Mama, uko tayari kumwamini Yesu au kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maana maandiko yanasema ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima uko ndani ya Kristo. Ndio ukisoma ule mstari sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, yaani ndani ya Yesu. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo Yesu ni nuru, tena nuru ya nini? Ya ulimwengu.
Kabisa.
Ukishampokea yeye, anaachilia uzima ndani yako. Hayo mateso, magonjwa, mapepo ambayo yanakuvamia katika usiku wa giza, yanafanya na wewe katika tendo la ndoa hutoyaona tena.
Yote vinaenda kukoma.
Ukiamua kabisa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani utaona mabadiliko makubwa sana. Hali hizo zote zilizotokea ndani ya familia yako na ambazo zilikuwa zinakutokea hutoziona tena, na mwili wako utakuwa salama kabisa.
Na mali zako zote ambazo wakati mwingine ulikuwa umeshaanza kuuza, unachukua hiki unauza, unachukua mashamba unauza kwa ajili ya kujitafutia nini? Uponyaji. Nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu ambaye anaponya. Mungu wetu anafanya matendo makubwa yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Yesu yanawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kuanzia leo nataka nikwambie, hutaona tena nguvu za giza kwako. Vile viduda ambavyo vilikuwa vinatembea ndani ya tumbo, tumbo kuvimba, sijui unaona nani, majini, mapepo usiku wa manane yanakuja yanashiriki na wewe tendo la ndoa, halafu nasikia ng'ombe ndani ya tumbo analia, analia, vitu vinatembea ndani ya mwili juu chini vinatembea, hutoviona tena. Tunapoenda kumuomba Mungu leo, jioni ya leo, hakika amini ndani yangu kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mama, kama uko tayari kumpokea Yesu, nikuulize, uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Yaani uko tayari kuokoka?
Sawa.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Amen. Basi utaenda kurudia maneno haya pamoja na mimi ili tukapate kukuombea. Mwamini Mungu. Mungu anaponya. Mungu anafungua vifungo ambavyo matabibu na watu mbalimbali wameshindwa.
Wameshindwa.
Yesu kwake yote yanawezekana. Mungu akamwambia Musa kwamba awaambie wana wa Israeli kwamba hilo jeshi la Farao wanaloliona kwao hawatoliona milele, hawatoliona kamwe. Nawe leo katika jioni ya leo tunataka tutamke katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama kwamba mateso yote miaka 6 uliopitia kwa jina la Yesu hutoyaona tena.
Kabisa.
Amani ya Bwana ikakufunike. Neema ya Bwana itakuwa juu yako. Waganga, wachawi, ushirikina uliofanyika juu yako hautofanikiwa tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mama, utarudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Katika siku ya leo,
Katika siku ya leo,
ninaungama dhambi zangu
naungama dhambi zangu ninazozikumbuka nilizosahau.
ninazozikumbuka na nilizozisahau. E Bwana Yesu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
E Bwana Yesu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, naomba uniokoe kutoka katika nguvu hizi za giza.
E Bwana Yesu, naomba uniokoe toka katika nguvu hizi za giza.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja kila mikataba ya mizimu, ya mapepo, ya wachawi, ya waganga, hayana nafasi tena juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa dada Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja kila mkataba ya mizimu, ya mapepo, ya wachawi, ya waganga, hayana nafasi tena juu ya maisha yangu.
Roho ya magonjwa, roho ya mashetani juu ya mwili wangu hayana nafasi tena.
Roho ya magonjwa, roho ya mashetani juu ya mwili wangu Hayana nafasi tena.
Kuanzia leo mimi ni mzima kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mzima kwa jina la Yesu Na
Ripo sandara tumwombe. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, toka, toka mizimu.
Mwana wa Mungu. Asante mwana wa Kwa jina la Yesu.
Haya, ng'oka, haya, ng'oka, humo ndani, humo ndani mlimokaa, ninawaamuru sasa, ninawaamuru, ninawaamuru, ng'oka, toka ndani, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto, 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 moto laka, moto laka, moto laka, wachawi, waganga, mapepo, ushirikina, haya ng'oka, ng'oka, Ng'oka mndani, moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Kwa jina la Yesu. Tunaalika moto, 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 tunaalika moto, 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 moto.
Haya, beba vyote, beba vyote mwondoke, chukua vyote mwondoke, beba vyote mwondoke, kila takataka, kila mapando haya beba, ninawaamuru Yesu ni moto, Yesu ni moto, majini makata haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka
Moto, moto, tunaalika moto wa Yesu Kristo. Tunaunguza kila vitu vyote, tunaunguza kila makao ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaagiza moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaagiza moto wa Roho Mtakatifu. Tunaalika moto wa Roho Mtakatifu ukatibue kila kazi za shetani, ukatibue kila kazi za shetani, ukatibue kila kazi za shetani.
Moto unakunguza ndani ya tumbo, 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 ndani ya tumbo.
Moto, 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 moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto ndani ya tumbo. Moto naka, moto naka, moto, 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 moto ndani ya tumbo, moto.
Tunaalika moto, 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 moto,
Hivyo vitu vinavyotembea ndani ya tumbo ninanyoa, ninakamata, ninanyofoa haya mapando, hayanyofoka, hayatoka, hayatoka ndani ya tumbo, hayang'oka, hayang'oka, hayang'oka ndani ya tumbo.
moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto, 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 moto,
Moto, moto, moto, moto, moto. Nguvu za kiganga, nguvu za shirikina zinang'oka, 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 zinang'oka.
Masikio mapaji yake, tumbo lake, kifua chake, kichwa chake, kila mahali shetani ulipokaa, kila mahali ulipokaa, kila mahali ulipokaa, tumbo lake tunakamata, tumbo lake tunakamata, pepo, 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 pepo pepo, pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Kila roho za kuzimu, kila roho za shirikina zinang'oka. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Hayatapika, hayatapika, hayatapika. Kila matapiko, kila malaha uliolishwa hayatoa hizo takataka ulizolishwa hayatoa ndani ya tumbo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Toa takataka.
Katika jina la
Hizo roho,
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Yesu Kristo, moto wa Yesu
hizo roho,
jina la Yesu,
Kristo, moto wa
hizo roho,
tunakomesha
Yesu Kristo,
hizo roho
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
tunatibua roho yako kwa jina la Yesu
kwa mamlaka ya jina Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
Tunatibua roho yako moto wa
Ninaachilia moto,
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakomesha,
Yesu Kristo tunashusha juu yako
ninaachilia moto,
tunakomesha, tunakomesha,
katika jina la Yesu Kristo.
moto,
Aga mwende kwa jina la Yesu,
tunakomesha, tunakomesha
moto,
toka mwende kwa jina la
kila hali,
moto.
Yesu, katika jina la
kila hali, kila hali, kila hali, kila
Tunavunja,
Yesu Kristo.
hali, kila hali, kila hali,
tunavunja,
Kila roho ya kila namna, kazi za
kila hali, kila hali, kila
tunavunja
kuzimu kwa jina
hali, kila hali,
kila ngome,
la Yesu tunakomesha kwa
kwa jina la Yesu, kwa
kila ngome,
jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kila madhabahu, kila
katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
madhabahu,
Ewe
kwa jina la
kila
pepo,
Yesu, kwa jina la Yesu,
madhabahu, kila madhabahu
chomoka uende kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Unangoja nini?
uliojengwa
Aga uende kwa jina la
kwa jina la Yesu,
ninaibomoa,
Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninaibomoa hiyo madhabahu,
Tunavunja kila
We pepo, we
hiyo madhabahu,
madhabahu za kila
pepo,
hiyo
namna, tunavunja
we
madhabahu,
kwa jina la
pepo,
hiyo madhabahu, hiyo
Yesu Kristo.
tunakomesha,
Kila roho
madhabahu,
tunakomesha,
tunakutubu kwa jina la
inakamata,
tunakomesha
Yesu Kristo,
inaikamata
kwa jina la
katika
hiyo
Yesu,
jina la Yesu
madhabahu
kwa jina la Yesu,
Kristo.
uliojengwa,
kwa jina la Yesu,
Vikao vya kuzimu
ninaibomoa,
kwa damu ya Yesu, kila
toka kwa jina la Yesu,
ninaibomoa, ninaibomoa,
madhabahu, kila madhabahu, kila
toka kwa jina la Yesu, toka kwa
ninaibomoa hiyo
madhabahu, kila
mamlaka ya jina la Yesu,
madhabahu ya
vikao, kila
hama kwa jina la Yesu.
kiganga, ya
kazi, kila
Aga uende, aga
kichawi, ya
makao,
uende, aga uende,
shirikina,
kila kazi, kila
aga uende, aga uende, aga uende, aga uende, aga uende, aga
hayachomoka,
makao,
uende, aga uende
hayachomoka,
tunaharibu,
kwa jina la Yesu,
hayachomoka, hayachomoka.
tunaharibu kwa jina la Yesu.
aga uende kwa damu ya Yesu
Yesu ni moto,
Katika za
Kristo, aga uende kwa jina la Yesu,
Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni
katika za
chomoka kwa jina la
moto.
katika za
Yesu,
Hayachomoka,
katika za
katika jina la Yesu,
hayachomoka, hayang'oka.
ng'oa, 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 ng'oa,
katika jina la
Moto,
katika
Yesu Kristo,
moto, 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 moto.
katika jina la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tapika, tapika, yatata, moto, moto, moto.
Ng'oa, ng'oa, fungua kinywa, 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 fungua kinywa.
Yesu ni moto. Kila uganga uliofanyika ninabomoa, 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 ninabomoa. Hayang'oka, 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 hayang'oka.
Tunatibua kazi zako, kazi zako, kazi zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, moto. Yesu ni moto, Yesu ni moto.
Moto wa Yesu Kristo, moto
Ha,
Tunamleta Yesu,
kuteketeze, moto
lazima mng'oke,
tunamleta Yesu.
kuteketeze, moto
Lazima mng'oke
lazima
kuteketeze kwa damu ya
kwa
mng'oke mrani,
Yesu Kristo,
jina la Yesu, kwa
ng'oke mrani.
kwa damu ya Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa
Mnang'oka,
Vita vya kuzimu,
jina la Yesu,
mnang'oka.
maagano ya kuzimu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
Uchawi,
maagano ya
Yesu,
ganga,
ukoo, kwa jina la
kwa jina la Yesu,
magano,
Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
magano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
moto nakunguza, moto nakunguza,
katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto la, moto la, moto, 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 moto.
Tunatibua, tunatibua, tunatibua kila kazi.
Haya, chomoka, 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 ondoka, chomoka, piga ondoka.
Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu.
Yesu ni moto, anapika kwanza utosini mpaka kwenye nyayo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo.
Chomoka, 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 chomoka. Uwezo, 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 mamlaka ya jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Operation, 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 operation,
Tunakomesha kila kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Chomoka mwende, batala, batala, ya madhabahu ninaivunja, ninaivunja.
Chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka, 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 yasermata, yasermata, haya ng'oka, humo ndani, kila madhabahu, kila madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, ninaibomoa, ninaibomoa, chomoka, chomoka, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, wewe pepo unajificha ndani ya tumbo, haya ng'oa, haya ng'oa, ya kila takataka uliopanda unang'oka, jana leo ninaachilia moto, ayayayayayaya, chomoka
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila makao, roho ya ng'ombe, roho ya ng'ombe, pepo la ng'ombe, pepo la nyoka, pepo la ng'ombe, pepo la nyoka, pepo la nyoka, pepo la nyoka, pepo la nyoka, pepo la nyoka. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kila makazi yako. Leo nang'oka, unachomoka, unachomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unang'oka, unang'oka, unang'oka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Lazima uteketee kwa
kwa mamlaka ya jina
kwa jina la Yesu.
mamlaka ya jina la
Yesu,
Chomoka, chomoka, chomoka,
Yesu Kristo,
kwa mamlaka ya jina Yesu,
chomoka, chomoka, chomoka
jina la Yesu
lazima muondoke,
kwa jina la Yesu, kwa
Kristo,
lazima muondoke.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto,
katika jina la Yesu.
Moto, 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 moto,
hangoka, hangoka,
Nakuamini ewe pepo,
moto, moto, moto,
ng'oka mlango,
leo ni mwisho kwa
moto, moto,
ng'oka mlango.
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
Haya, ninaachilia
kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu.
operation, ninaachilia operation
katika jina la Yesu Kristo,
Makao yenu yote
ndani ya tumbo, kamata tumbo,
katika jina la Yesu Kristo,
tunasambaratisha
rekarabasandarabushika, ndani ya tumbo,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ndani ya tumbo, roho ya kupoza,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
roho ya kupoza, ninafuta, ninafuta, ninafuta
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu,
roho ya kuingiliwa
moto wa Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ndani ya boseka, toka pepo, toka,
Tunatibua, tunatibua,
katika jina la Yesu,
toka pepo Maimuna,
tunatibua kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
pepo Subiani, toka, toka dadake, batala,
Pepo kahaba kwa jina la Yesu, pepo la ngono kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
batala,
Ewe
toka,
huyo ni tena,
pepo, kwa jina la Yesu,
chomoka, chomoka,
toka dadake, huna nafasi
toka kwa jina la Yesu,
chomoka,
tena ya
toka kwa jina la Yesu,
chomoka,
kumtesa mama huyu,
toka kwa mamlaka ya jina la
chomoka,
toka,
Yesu.
chomoka, chomoka,
toka, pepo kahaba,
Haya, toka, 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 toka,
chomoka, chomoka,
toka, rudi
fungua kwa jina la
chomoka,
ulikotoka,
Yesu,
chomoka,
rudi ulikotoka,
kwa jina la Yesu
chomoka,
rudi ulikotoka,
Kristo,
chomoka, enter kwa jina la Yesu,
rudi, rudi ulikotoka, toka,
katika jina la Yesu Kristo,
chomoka kwa jina la Yesu.
toka laru.
katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oka, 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 ng'oka,
Haya,
Yatosha,
ng'oka.
ninarudisha,
yatosha, yatosha, tosha.
Makao yako
Kwa jina la
ninarudisha
tunaharibu, tunakomesha makao
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
mlikotoka,
yako kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo,
ninarejesha,
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu
ninarudisha,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
Kristo,
ninarudisha
Yesu, kwa jina la
katika jina la Yesu Kristo,
mlikotoka.
Yesu.
Haya, rejea,
katika jina la
Makao yenu tunaharibu,
rejea mlikotoka,
Yesu Kristo,
tunaharibu kila nafasi,
rudi mlikotoka,
maroho ya kuzimu toka
tunaharibu kila mkataba,
rudi mlikotoka, rudi
kwa jina la Yesu Kristo.
tunaharibu kila mikataba kwa
mlikotoka, rudi mlikotoka.
Tunateta kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la
Ninawaamuru,
tunachinja kwa jina la Yesu,
Yesu, kwa jina la Yesu,
ninawaamuru, humo ndani hamtoka,
tunaua kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa
humo ndani hamtoka,
tunaua kwa jina
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
hamtoka.
tunaua kwa
Ufalme wenu wote
Chomoka, chomoka,
jina la Yesu Kristo,
ninauharibu,
chomoka,
katika jina la Yesu,
ninaharibu hiyo madhabahu, hiyo
chomoka, chomoka
katika jina la Yesu Kristo,
madhabahu mliojenga,
kwa uwezo, kwa uwezo, weza,
katika
hiyo madhabahu
weza,
jina la Yesu Kristo,
mliojenga, hiyo madhabahu mliojenga na
weza, weza, weza,
katika jina la
mama huyu,
weza, weza,
Yesu Kristo.
kuanzia leo,
moto, moto,
Enyi roho zote za kuzimu,
kuanzia leo, hiyo madhabahu,
moto, moto,
kusanya vitu vyenu muondoke.
hiyo madhabahu
moto,
Leo ni mwanzo na mwisho
inavunjika,
kila vilago,
kwa jina la Yesu,
inavunjika.
kila
Mali
katika jina la Yesu Kristo.
makazi
zake zote mlizotawanya
Madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ninarejesha kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu.
Haya,
kwa jina la Yesu,
Hana nafasi tena
toka kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa
ya kumtabisha,
toka kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
hana nafasi tena ya
toweka kwa damu ya Yesu Kristo,
Tunakusanya, kusanya,
kumtesa.
toka kwa jina la Yesu,
Toka,
kusanya kila
toka kwa jina la Yesu,
toka ndani ya
ulichoingia nacho ndani ya tumbo hili,
toka kwa jina la Yesu,
ndoa yake, ndani ya
kusanya
katika jina la
ndoa,
kila
Yesu Kristo.
ndani ya ndoa.
ulichokuja ndani ya tumbo hili nacho,
Tunavunja kwa jina la Yesu,
Achilia ndoa, achilia ndoa yake,
kusanya moyo huu
katika jina la Yesu
achilia ndoa yake,
na mwili huu
Kristo, jina la
achilia,
imekuwa ni madhabahu ya
Yesu Kristo,
toka,
Yesu, imekuwa ni madhabahu ya
katika jina la Yesu Kristo,
toka
Bwana, na
katika
hiyo ndoa,
wewe umekosa
jina la Yesu Kristo,
hiyo ndoa,
nafasi kabisa.
katika jina la Yesu Kristo,
achilia, achilia hiyo ndoa
Tunavunja pepo la ndoa,
tunavunja na kuangusha
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
pepo la ukahaba, pepo la ndoa,
Roho ya mafarakano, roho
zishindwe kwa jina la Yesu,
pepo la ndoa, pepo la
ya mafarakano
katika jina la
ndoa,
ndani ya ndoa,
Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu,
toka,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka, toka mizimu,
moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo,
Pepo la nyoka, pepo
toka,
moto wa Yesu Kristo,
nyoka, pepo la ng'ombe,
batala, batala,
uwateketeze kwa jina la Yesu,
pepo la ng'ombe, pepo la
batala
tunakata kwa
ng'ombe,
ndani ya tumbo,
jina la Yesu Kristo,
pepo la ng'ombe, tunawasha moto,
kila sauti, kila sauti
katika jina
tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto kwa jina la
ndani ya tumbo, ndani ya mwili wake, toka, toka
la Yesu Kristo,
Yesu, kwa
kuanzia leo,
katika
jina la Yesu, kwa
hizo sauti
jina la Yesu Kristo,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
zikanyamaza kimya,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
toka
katika jina la Yesu Kristo,
Yesu.
kwa damu Yesu,
Tunamkomboa, tunamkomboa kwa damu ya Yesu,
vyote vya kuzimu
kwa damu Yesu.
tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu,
Kuanzia leo hana nafasi tena
tunakomboa kwa jina la Yesu Kristo,
tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
ya kumtabisha kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa Asante Bwana Yesu.
Hauna nafasi tena shetani.
Tunakurudisha sifa na utukufu.
Asante mwana wa Mungu.
Asante kwa ajili ya kumkomboa mama huyu.
Asante kwa kumponya.
Asante maana Bwana umemponya, umemweka huru.
Nalihimidi na kuliinua jina lako.
Kwanza leo Bwana tunamweka mikononi mwako.
Maana wewe Bwana unaishi na
Bwana ukazidi kumlinda na kumtunza na kumtetea.
Ulisema ajaye kwako Bwana
Neema yako Bwana ikazidi kumfunika.
Sisi tunashukuru kwa sababu Bwana Lakini zaidi ya yote hebu mlinde umtunze.
Baba tunakushukuru. Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mama huyu.
Endelea kuwa pamoja naye.
Asante kwa ajili ya familia yake.
Yesu tunakusihi.
Ninaiombea ndoa yake Bwana.
Anapolala, anapoamka.
Ninamwombea mume wake.
Amka naye Bwana kama unavyoamka na sisi.
Ninaombea uzao wake.
Ili Bwana akaufurahia uwepo wako ndani yake.
Ninafuta kila roho yote ya shetani.
Kwa uwezo na mamlaka Asante kwa sababu Umefanya haya Bwana.
Haijirudii tena. Haitojirudia tena.
Damu ya Yesu Kristo.
Kuanzia leo tunafuta kila roho za kuzimu, kila roho za kiganga, kila roho za shirikina, kila roho za mapepo hana nafasi tena ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunamaliza kila kitu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunazifutilia Kwa jina la Yesu. Aache huru sasa.
Kuanzia leo akawe huru kwa damu ya Yesu.
Tunamwacha huru sasa. Tunamwacha huru sasa kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, paka paka uzima kwa jina la Yesu, paka paka uzima ndani ya unyayo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya mwili wako, ndani ya familia yako, ndani ya uzao wako, ndani ya watoto wako, ndani ya uchumi wako, tunafunika familia yako, watoto wako, mwili wako, familia yako, nyumba yako tunaifunika kwa damu Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Pokea neema. Pokea neema Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tapakaa damu ya Yesu. Tapakaa roho Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Kwa damu ya Yesu. Kwa uwezo. Kwa uwezo. Kwa uwezo. Kwa uwezo.
Shetani hana nafasi tena kukutesa kuanzia sasa.
Asante Bwana. Kwa uwezo. Kwa damu ya Asante Bwana.
Tunakuweka mikononi mwa Bwana. Yesu akakufunike, damu Yesu ikakufunike, neema ya Bwana ikae pamoja nawe, nami nakuweka mikononi mwa Bwana ni kupitia jina la Yesu.
Asante kwa damu. Asante Bwana.
Baba, naomba na kuamini, amen. Amen. Shangilie Yesu jamani.
Yesu makofi mengi. Hebu simama. Simama.
Simama.
Simama wala usiwe na shida. Simama. Simama.
Amen.
Unajisikiaje Elika? Unajisikiaje? Mpe kiti. Unajisikiaje? Yes.
Kwa sasa hivi unajisikia mwili umekuwa kabisa, kuanzia wapi?
Mwepesi Kuanzia kichwani mpaka tumboni. Hapa nilipokuja ni kifua kilikuwa kimebana, lakini naona kimeachia.
Yesu atukuzwe.
Amen. Kwa ulipokuja ulikuwa unasikia kifua kinabana. Sasa hivi ndani ya miguu, ndani ya tumbo unasikia chochote?
Kimeachia. Imekuwa wepesi.
Unasikia wepesi kila mahali. Haleluya, jamani tumshangilie Bwana. Haleluya, Mungu anafanya. Karibu mtumishi wa Mungu, mshukuru Mungu na uzidi kumkabidhi mikononi mwa Bwana.
Tunalitukuza na kuliinua jina lako Jehova Nisi Elishadai, bendera ya ushindi. Hayo yote ni majina yako ya utukufu, kwani duniani hakuna mtu ambaye anajiita Yesu, lakini majina yao wengi wanajiita hivyo, lakini hayaokoi na hayaponyi.
Amen.
Lakini jina lako Jemedari pekee ndio linaweza kusamehe watu dhambi zao na kuwaacha huru ndani ya magonjwa yao.
Oh, yes. Oh, Oh, yes.
Yehova, tunalitukuza jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza.
Rabu sakarabo Oh, yes. Amen.
Sante kwa sababu ya majira haya na muda huu, mwana wa Mungu Yesu Kristo, wewe uishie na kutawala juu na mbinguni na duniani pia.
Oh,
Bwana Yesu, sante kwa sababu ya kusudi lako la siku ya leo kwa kuwaleta watumishi wako Emmanuel na mwenzake. Bwana, wamekuwa sosho ya kukombolewa kwa mama huyu Elika. Yesu, shetani amefanya vigezo ili tusifike nyumbani kwake, lakini wewe ulikuwa umeweka kusudi la mama huyu kufika kanisani. Kwani tulipoianza safari kuna jambo lilijitokeza lisilo la kawaida. Mungu, shetani aliweka kipingamizi, lakini tumeona umetuonekania Bwana. Lakini tunapoelekea nyumbani kwa mama huyu Elika Bwana, tumeuona mkono wako, tumekutana na makubwa, lakini Bwana umefanya. Na yeye wakati tunafika tunakaribia nyumbani kwake Bwana, tumekutana naye akijongea kanisani. Inadhahirisha kabisa dhahiri ya kwamba ulikuwa ni mpango wako mama huyu kuwekwa huru. Na mimi Bwana nalishukuru na kulitukuza jina lako. Fadhili zako Bwana ni za milele kwa kila mmoja. Naweka mama huyu mikononi mwako Mungu, ukamlinde ukamwatamie zaidi ya maadui wote, na kemea na kufutilia mbali tena Kila mpango wote wa shetani usijisogelee, usimsogelee wala kumgusa tena kuanzia leo.
Toka! Ukanyamaze kimya. Rapo satara.
Hata nyumba yake Bwana na itapakaza damu yako Roho Mtakatifu iliyomwagika msalabani ili kutusamehe na kutuondolea dhambi zetu.
Oh, ripo Oh, Yesu.
Yesu muondolee dhambi zake. Yesu muondolee magonjwa na kila laana kupitia damu ya Yesu Kristo. Na kushukuru wewe ni Mungu, sote tuseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni.